Ndio huu.
Hapa tulipofika ndio huu ndio mti aina mpakapaka au kwa jina la wenyeji wanauitwa mjapandwa.
Ndio. Ndio. Ah. Njia panda.
Kwa jina la Kiswahili unaita mpakapaka.
Ah.
Bana, mti huu ni mti wa ajabu kama unavyoona ni kwamba mizizi yake, most ya mizizi yake ipo nje ya, na bado una survive vizuri kabisa, unaona.
Ndio. Ndio. Mizizi yake ipo nje. Bwana.
Kwa hiyo ni moja ya kivutio pia kutokana na matumizi yake.
Ndio. Ndio.
Mti huu kwa wenyeji wanaamini kwa mwanamke ambaye ana tatizo la kupata ujauzito, labda akipata ujauzito unatoka,
Ndio. Ndio.
hii ni moja kati ya tiba. Kwa hiyo anapokuja hapa ni moja kati ya sehemu ya kichanganyio cha dawa.
Ni dawa hiyo. Ndio. Ndio. Na.
Kwa hiyo anapokuja hapa wanatoa mizizi.
Ndio. Ah.
Kwa hiyo kupitia hii mizizi wanaenda kuchanganya na dawa nyingine.
Na dawa nyingine.
Ehe, kwa hiyo hapo unakuta imemsaidia moja kwa moja yule mama kuweza kujifungua vizuri.
Ndio.
Lakini pia mti huu kwa wenyeji wanaamini kwamba shambani ili kuzuia wezi au wadokozi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unachukua hapa mti kidogo unaenda unaweka shambani, ya hapo itazuia kabisa wezi, lakini pia kuongeza idadi ya mifugo ya inatumika pia.
Eh. Shambani. Ndio. Ah, bana, unaonekana kuwa na matumizi mengi.
Una matumizi mengi kwa kweli.